Barabara kabisa msikilizaji, ukondo kwanza unajiunga nasi, unaendelea kutegea sikio ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kwanza nikupatie muhtasari wa habari msikilizaji. Kuuliza leseni ya kuendesha gari na nyaraka zingine kutoka kwa dereva wa gari la rolling haimaanishi unyanyasaji. Hivi ndivyo Socrates Kahindo, meneja wa kiufundi katika Saint Pierre huko Kivu Kaskazini, alisema. Ilikuwa ni mara baada ya kuwasili katika mji wa Beni Ijumaa, ambapo anaongoza kumradhi ujumbe ambao uko kwenye dhamira ya kufanya hesabu ya barabara. Maoni bado yanarekodiwa kuhusu marekebisho yanayowezekana ya katiba ya DRC. Jumuiya ya kiraia ya uratibu wa mji wa Beni inaamini kwamba kipaumbele ni kwanza kukomboa maeneo yote chini ya waasi wa M23 RDF na kufanyia kazi maisha ya Wakongo. ADF iliua watu wawili katika kijiji cha Ndalia shirika lililoko katika eneo la Irumu huko Ituri Alhamisi Oktoba 24. Mbali na vifo hivyo, raia wengine watatu walitekwa nyara na washambuliaji hao na bado hawajapatikana hadi sasa. Msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili. Msomaji wako leo ni mimi Ahadi wa Visika, fundi mitambo ni Shadrack Mbafu moja. Haya na mengine, endelea kujumuika nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Beni. Madereva wa magari ya kukokotwa wanapaswa kukabiliana na kubadilika pale askari wa usalama barabarani anapowauliza nyaraka zikiwemo leseni za udereva na nyinginezo, kwani hii haileti usumbufu. Hivi ndivyo Socrates Kahindo Kalimbiro, afisa wa kiufundi ndani ya Saint Pierre katika Kivu Kaskazini, alisema. Alisema hayo alipowasili katika mji wa Beni ambako anaongoza ujumbe wa Saint Pierre ambao uko kwenye dhamira ya kufanya hesabu ya barabara za mji wa Beni. Wakati wa misheni hii, ujumbe utaangalia hali ya kuashiria na uwekaji wa alama za traffic wima kwenye barabara fulani za mji. Beni. Maumivu ya kichwa, kutapika, matatizo ya kuona ni miongoni mwa dalili kuu za ugonjwa uitwao hidrosefalia. Ugonjwa huu unasababishwa na ulemavu wa kuzaliwa na uwepo wa tumor katika ubongo. Hayo yamebainishwa na Daktari Michel Kakure Siwaitarani kumrazi, mganga mwawifidhi katika kituo cha hospitali ya Emmanuel Darzo wakati wa mahojiano yaliyotolewa na Radio Oasis Ijumaa Oktoba 25, 2024. Ilikuwa ni katika kuadhimisha siku ya ugonjwa wa hydrocephalus duniani. Mtaaluma huyu wa afya anatoa wito kwa watu kwenda kwenye kituo cha afya ikiwa dalili zinazoonekana kwa matibabu. Fuata Daktari Michel na kusema kwamba hii itawa ni swala nzima la kuweza kudhibiti ugonjwa huu kwa namna moja au nyingine. Beni. Wazazi wote wametakiwa kufuatilia kwa makini maendeleo ya watoto wao katika kipindi hiki cha mvua, hasa familia zinazoishi kando ya mito. Wito huu ulitoka kwa Kiro Auguste, mwingizaji wa maswala ya ulinzi wa watoto katika mji wa Beni, katika mahojiano yaliyotolewa na Radio Oasis Congo FM TV, wakisema kwamba hatua hii huwa inasababisha kuwepo na maafa kutokana na matokeo haya ya asili. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku tembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanakujia mbashara kupitia channel yetu ya YouTube pamoja na kurasa yetu mbalimbali kwenye mitandao za kijamii sambamba na Facebook, Instagram, mtandao wa X pamoja na mtandao wa TikTok. Na msikilizaji, wewe uandike Oasis Congo FM TV na matangazo hayo utapata mbashara. Uko nami Ahadi Wavisika. Beni.
Maoni bado yanarekodiwa kuhusu marekebisho yanayowezekana ya katiba ya DRC kwa mashirika ya kiraia. Uratibu wa mji wa Beni ambao ulizungumza Ijumaa hii wakati wa mahojiano na Radio Oasis, huu sio wakati wa kurekebisha sheria hii ya kimsingi. John Kambale, ripota wa muundo huu wa raia, anaamini kwamba kipaumbele ni kwanza kukomboa maeneo ya yote yanayokaliwa na waasi wa M23 DRC na kufanyia kazi maisha ya Wakongo. Katika mahojiano alivyoendesha na Faraja Katu, huyu alitaka kwamba na kusisitiza kwamba dhamira ya rais wa nchi ile ya kutaka kurekebisha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio ya kutilia maanani kwa sasa wakati nchi inapitia hali ngumu. Ametaka kwamba serikali ya Kongo iboreshe mustakabali wa raia na miundombinu ya maisha ya raia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Butembo. Walimu katika mji wa Butembo wanasema wako tayari kusitisha vuguvugu lao la mgomo kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, kuwepo kwa uorodheshaji asilia kutoka Dinacope Kinshasa. Sharti la pili, kufuta hatua za kinidhamu dhidi ya mwenzao, na tatu, uboreshaji wa hali ya maisha ya mwalimu. Wataaluma wa chaki wamesema hayo Alhamisi Oktoba 24, 2024 katika mkutano mkuu usio wa kawaida wa SYECO Butembo. Zangos Muviswa alizungumza haya. Wakati huo huo, muungano wa walimu wa shule za msingi za umma katika jimbo la Kivu Kaskazini umesitisha kwa muda harakati zao za mgomo kuanzia Ijumaa Oktoba 25 katika jimbo lote la Kivu Kaskazini. Katika taarifa iliyotangazwa kwa umma Ijumaa hii, wataaluma hao wa chaki walichochea kusitishwa kwa mgomo huo kwa kuwa tume ya kufuatilia mikataba hiyo ndiyo imeundwa hivi punde katika ngazi ya mkoa. Katika hafla hii, wanaharakati hao wa vyama vya wafanyakazi wanatoa wito kwa walimu na wanafunzi wote kurejea shuleni Jumatatu ijayo. Mzigo wa masomo kwa watoto katika shule ya sekondari ni wasiwasi zaidi kwa wakazi wa Kiwanja katika eneo la Rutshuru. Kulingana na baadhi ya wazazi waliokutana na ripota wetu Ijumaa hii, ada za malipo zimeongezeka licha ya elimu ya msingi kuwa ya bure katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wahitimu hao wanaomba serikali ya Kongo kuwalipa walimu wote wasiolipwa katika shule za upili ili kuwapunguzia adhabu. Isaac Makuta anatueleza kuhusiana na hili.
Wengi wa wakazi wa Kiwanja wakiwa wakulima, wazazi wanaokuwa na watoto kwenye shule la kisekondari wana ugumu kwa kuwalipia shule. Kulingana nao, kwa sasa malipo ya shule za kisekondari imepanda juu toka dola 80 mpaka 120 dola za Kimarekani kwa mwanafunzi mwenye darasa za chini. Kufuatana na upungufu wa mazao ya shamba kwa sasa, ni kugumu kwa mzazi anayekuwa hata na mtoto mmoja kuweza kujibu kwa mahitaji ya shule. Ni kama anavyofasiria mzazi huyu.
Mimi nakuwa na mtoto moja, na ule mtoto moja niko ninaona ni mzigo kwangu. Mimea jua ilitupiga huko, naona mihindi iko natoa deja, mihindi na iko ku 1 metre, unakuta maharagi imekauka na haijakauka. Unaona kwenye shule la kiprimari wanasema hatulipe, hatulipe, lakini unakuja kuta wakati wanatulipisha kwenye sekondari inakuwa kama double. Donc ni kusema tunalipia zile ambazo hatukuweza kulipa kwenye shule la kiprimari. Hapo itatubidi tuache watoto nyumbani.
Huyu aomba kwa government kulipa walimu wale wasiolipwa na serikali kunako shule za kisekondari ili kuwatia moyo wazazi wanaokuwa na watoto huko.
Government iwaone wale walimu ambao hawalipwe na serikali, iweze kuwalipa wote gisi nalipa kwenye shule za kiprimari, waone pia kwenye sekondari wawe wengi ambao wanalipwa na serikali, na hii mizozo itakwisha na utakuta pesa zinashuka na wazazi wanajisikia wako vizuri.
Ufahamisho kuwa kulingana na ukosefu wa pesa tarafani Rutshuru siku hizi, wazazi wamoja waliamua kuacha watoto wao nyumbani kwa mwaka huu wa 2024 2025. Nikiripoti toka Kiwanja, mimi ni Isaac Makuta.
Makuta. ADF iliwaua watu wawili katika kijiji cha ndani ya shirika lililoko katika eneo la Irumu huko Ituri. Tukio hilo lilianza Alhamisi Oktoba 24, 2024 kulingana na vyanzo vya ndani. Mbali na raia hawa wawili kuuawa, wengine watatu walitekwa nyara na washambuliaji na bado hawajapatikana hadi sasa. Christophe Munyanderu, mratibu wa CRDH, muundo wa ulinzi wa haki za binadamu, anasihi kuwekwa kwa kambi ya kijeshi ya UPDF ya Uganda na kuimarishwa kwa operesheni za kuwasaka washambuliaji hawa. Tumsikilize jinsi anavyozungumza.
Kupoteza wandugu zetu wawili ambao wameweza kuuawa huko mahali ambapo tunaita Badili, inakuwa ngambo ya njia ya kwenda Maitatu ndani ya hizo pori za huko Ndalia. Tunasema kwamba tunahuzunika sana kuona kwamba watu wanaendelea kufariki mahali ambapo ma operation za pamoja FARDC UPDF, ma operation za usujazi kunapitika na watu waendelee kuwa wakiuawa, na ndio maana sisi tunasema kwamba ni sharti wakuu viongozi waweze kuona namna gani ya kufanya mapatrui, waweze kuangalia namna gani ya kuweza kufuatilia huyo adui ndani ya hizo pori ili waweze kumfyeka na kuweza kuleta usalama huko mahali. Raia wa Ndalia wanaendelea kuomba ili waweze kutia kambi za jeshi, makambi militaire, kambi za jeshi za UPDF na FARDC mahali ambapo kunakuwa hizo mizozo zaidi sana kunjia ya kwenda Maitatu, kwa sababu wakati wataweza kutia hizo kambi zitaweza kusaidia ili jeshi yetu iweze kuwa inaweza kuwa ikicontrol it, ikiweza kufanya mapatrouille huko, na huyo adui ataweza kuwa na anaweza kutatizwa vizuri.
Mwisho wa habari, msikilizaji, ni kushukuru ulijiunga nami toka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki ili kufanikisha matangazo haya, mimi ni Ahadi wa Visika. Mimi ni Ahadi wa Visika.